Yaani kusema ukweli, kwa mtazamo wangu naiona Simba inamkosea heshima Aishi Manula. Na Simba anamkosea heshima Aishi Manula kwa sababu ni mchezaji ambaye amewapigania sana tangu mwaka juzi. Yaani ana zaidi ya misimu minne Aishi anaipigania klabu ya Simba, na of course amefanikiwa kuifanya Simba kuwa miongoni mwa timu tishio barani Afrika kutokana na uwezo wake kwenye eneo la goalkeeping. Amefanya kazi kubwa sana kwa muda mrefu, na unajua hata hizi robo finali ambazo Simba wanazizungumza, robo finali zote Simba wameenda na Aishi Manula kasoro robo finali moja tu ya msimu uliopita ambao Simba walitolewa na Wydad Casablanca, ndio robo finali ambayo Aishi Manula hajacheza. Lakini robo finali ya kwanza ile dhidi ya TP Mazembe, Aishi Manula ndo aliyepeleka ya Simba. Robo finali dhidi ya Orlando Pirates, robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs, robo finali hiyo dhidi ya Wydad, zote hizo akacheza. Ya dhidi ya Wydad tu ndo ambao hajacheza. Maana ni goalkeeper ambaye ameipigania Simba kwa kiasi kikubwa sana. Ni goalkeeper ambaye ameipambania klabu ya Simba na kupata mafanikio ambayo wameyapata mpaka hivi sasa. Lakini kwa sasa hivi Simba ambacho anamtendea Aishi Manula sio kitu kizuri. Yaani Simba inamkosea heshima Aishi Manula kwa sababu tangu wamefungwa zile goli 5 dhidi ya Yanga, kuna taarifa zilikuwa zinasambaa sambaa kwenye mitandao kwamba Aishi Manula alishutumiwa kwamba aliuza mechi. Na of course hayo ni mambo ambayo mara nyingi huwa yanatokea kwenye mpira wetu. Yaani ikitokea mchezaji kafanya makosa kwenye mchezo wa dabi, moja kwa moja anaonekana kama ameuza mechi. Na ndio kitu ambacho pia kilionekana kwa Aishi Manula. Baada ya kufunga ile magoli 5, watu wengi waliona kama labda Aishi Manula kauza mechi na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka kesi kama hizi zimewahi kumkuta Faisal Salum akiwa Yanga, zimewahi kumkuta Yannick Bangala akiwa Yanga, lakini pia zimewahi kuwakuta kina Haruna Chanongo miaka ya nyuma hiyo akiwa kwenye klabu ya Simba. Yaani imewahi kuwakuta wachezaji wengi kina Yannick Bangala au kama nimemtaja, imekuta wachezaji wengi kwamba ikitokea kwenye mechi ya dabi umeshindwa kucheza vizuri ama umefanya makosa ambayo yamegharimu timu, unaonekana kama umeuza mechi. Na kwenye ile mechi ambayo Yanga alishinda magoli 5, Aishi Manula alionekana akiwa na makosa mengi kwa namna ambavyo watu wenyewe waliona, lakini ukiangalia magoli ambayo Simba walifungwa na Yanga, of course ni magoli ambayo yalikuwa, yani golikipa wote angefungwa kwa sababu hayakuwa makosa ya golikipa, ila yalikuwa ni makosa ambayo yamefanywa na timu nzima. Maana yake yeye kama golikipa alikuwa tu sehemu ya kupokea zile lawama kwa sababu ni eneo lake, yani magoli yanaingia kwenye eneo lake. Lakini ukiangalia makosa alikuwa anafanya kwenye maeneo mengine, kwa hiyo hayakuwa makosa ya Aishi Manula moja kwa moja, ila alikuwa makosa ya timu nzima. Lakini baada ya kufungwa ile magoli 5 ilianza minong'ono ambayo ilimfanya Aishi Manula kuwa na maisha magumu sana kwenye klabu ya Simba. Na kama unakumbuka hata ule msimu ulivyomalizika, hata Aishi hakupewa taarifa pia kwenda pre-season, mpaka meneja wake alizungumza sana na walilalamika kwamba Aishi ameshapona na lakini hajaitwa kwenye timu kwa ajili ya kwenda kuweka kambi huko, kwenda kambi nje, kitu ambacho kilileta mijadala mingi. Of course na Aishi Manula kaanza kuhusishwa kwamba ataondoka, Azam FC wakawa wanamhitaji. Na kama unakumbuka kabla mchezo wa dabi ambao Simba walifungwa magoli 5, Aishi alikuwepo na majeraha na hata wakati dabi inachezwa hakuwa amepona vizuri, na waliamua tu kumchezesha kwa sababu walikuwa wanaona hawana goalkeeper ambaye angeweza kwenda kucheza dabi vizuri, na wakamchezesha akafunga magoli 5. Kwa hiyo pale alikuwepo na majeraha, ingawa alikuwa ameshaanza kupona taratibu, na baada ya kupona ina maana msimu ukawa unaelekea mwishoni, na baada ya kupona ndio Simba ikawa imeshamleta Ayoub Lakred. Kwa hiyo Ayoub Lakred akaendelea kucheza kwenye klabu ya Simba, akaendelea kucheza mpaka msimu ukamalizika. Na baada ya msimu kumalizika, kwa sababu Aishi alikuwa ameshapona, maana yake alitakiwa kujiunga na wenzake kwenda pre-season, lakini hakuambiwa au hakupewa taarifa ya kwenda pre-season. Na ndio maana Simba ilienda pre-season bila Aishi Manula, yeye akiwa amebaki nyumbani. Sasa baada ya kwenda pre-season kule, Ayoub Lakred akapata majeraha. Baada ya kupata majeraha ya muda mrefu, Aishi pia hakuitwa kujiunga na wenzake. Wakaenda kumsajili Musa, wakamsajili goalkeeper wa Kibrazil yule kama mnakumbuka. Yaani alisajiliwa wakati Simba iko pre-season, alafu mkataba wakapata majeraha akiwa pre-season na mkataba wake ukavunjwa huko kwa pre-season. Kwa kila kitu kilienda kikaishia huko kwa pre-season. Ndio baada ya pale wakaenda kumsajili goalkeeper Musa Pinpin Camara. Baada ya kumsajili Musa Pinpin Camara ndo akaja sasa kuanza msimu huu na Simba. Na of course amekuwa kwenye kiwango bora sana of course. Lakini amepata majeraha, na alipopata majeraha hata kwenye mechi yake, hata alipotoa timu yake ya taifa hakucheza. Na baada ya kuitwa timu ya taifa na hakucheza, tukategemea kwamba labda Aishi Manula atakuwa sehemu ya kikosi na atajiunga na klabu ya Simba kwenda kwenye mechi dhidi ya Al Masry. Cha kushangaza ni kwamba tukamwona Aishi akifanya mazoezi juzi. Kwa hiyo tukategemea kwamba labda kwenye mchezo wa Big Man angecheza na au angekuwa sehemu ya kikosi ambacho kinasafiri kwenda Misri, kwa sababu Musa Pinpin Camara amepata majeraha, na kupata majeraha kwa Musa Pinpin Camara manake kunalazimisha Simba kutafuta golikipa mwingine, Na ukiangalia magolikipa wa Simba waliopo kwenye kikosi wote quality yao yani sio kubwa kama ile quality ya Aishi Manula. Maanake tulitegemea kuona Aishi akiwa sehemu ya kikosi, lakini kwa bahati mbaya pia hajasafiri tena na timu. Yaani kwenye kikosi ambacho kimetajwa kusafiri na timu Aishi Manula hayupo. Maanake ni kwamba Simba hawamvalue Aishi kama golikipa wao mkubwa kwenye kikosi. Wanamuona kama ni golikipa wa kawaida, ni kumkosea heshima kwa sababu Aishi ni golikipa mkubwa sana. Naamini kwa Tanzania hakuna golikipa mzawa mwenye quality kubwa kama Aishi Manula. Maanake walipaswa kumheshimu, kumpa ile thamani ambayo anastahili kupewa. Lakini Simba wameshindwa kumpa ile thamani ambayo anastahili kupewa, kitu ambacho kimepelekea sasa mpaka wameamua kumtoa kwenye kikosi, asafiri na timu pamoja na kwamba ana train. Kizuri kwa Aishi ni kwamba mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu na kuna uwezekano mkubwa akaondoka kwenda kujiunga labda na either Singida Black Stars, Yanga au Azam FC. Hizo timu zote zimeonyesha nia ya kuhitaji saini yake, na kwa sababu mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu, manake atamaliza msimu na ataondoka akiwa free agent, kitu ambacho ni kizuri. Lakini kwa Simba hawakupaswa kumfanyia Aishi Manula kitu kama hiki ambacho wanamfanyia. Huyu ni golikipa mkubwa, ni golikipa ambaye ameheshimisha sana, lakini wanavyomfanyia Aishi Manula sio fair. Wanapaswa kumheshimu kwa sababu ni golikipa ambaye amewapa mafanikio makubwa sana. Mimi naamini kwa Tanzania hakuna golikipa bora kama Aishi Manula, hasa kwa magolikipa wazao. Lakini kwa magolikipa wa kigeni unaweza kumlinganisha na watu labda kama Djigui Diarra, kina Moussa Pinpin Camara, lakini kwa magolikipa wazao hakuna golikipa mwenye quality kama Aishi Manula. Kwa hiyo pia timu yoyote ambayo itamsajili Aishi Manula itakuwa imepata golikipa bora sana.